Hello, mambo vipi? Unaitazama STL Media Tanzania. Na leo STL tumepata mgeni hapa, kijana. Endelea kutufuatilia, tuna mazungumzo machache ambayo yataweza kukujenga wewe. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kennedy Lisaria na Nyaro.
Na Nyayo. Kennedy, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na ufugaji wa kuku pamoja na kilimo.
Pamoja na kilimo.
Ndio.
Ulianza vipi?
Nimewezeshwa tu na ndugu zangu ndo wamesababisha niweze kufikia nilipofika.
Okay, na ni kitu chako ambacho unakipenda au ni ndugu wamekwambia fanya hivi
Hapana, ni kitu ninachopenda kabisa. Napenda kufuga, ndo maana nikaomba wanisapoti na wamenisapoti.
wanakusapoti?
Ndio.
Mpaka sasa hivi unafuga wanyama aina gani? Kuku, ng'ombe?
Mimi ninafuga kuku na mbuzi.
Kuku na mbuzi.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Ni changamoto gani ambayo huwa unakutana nayo?
Changamoto ni nyingi, kwa mfano kama kuku ukiwa unafuga, kuna wakati kuku wanahitaji madini fulani hivi, unakuta kuku wanakula mayai, inakera sana, lakini sasa inabidi unavumilia tu, unasonga mbele, unaangalia jinsi ya kutatua hiyo tatizo.
Okay, kwa hiyo akiwa anakula mayai kama hivyo huwa unafanyaje? Kuna madini ambayo unatakiwa kuwapa ili waache kula.
Ndio, kuna madini natakiwa kuwapa, lakini nakuta wakati mwingine unawapa wanakataa tu, inaendelea vile vile. Inabidi tu unaangalia, sababu ukiwa unafuga kuku inabidi uwe na moyo sana, maana kuku wenyewe ukiwa unaweka ndani wanahitaji pumba kwa wingi, na kuna hizo sasa madini yanayotakiwa kwa ajili ya kuku wasile mayai yote, natakiwa wewe unatengeneza ili upate kufuga kuku vizuri, sababu nafuga kuku wa kienyeji.
Okay. Wa kienyeji.
Ndio.
Safi kabisa. Na mpaka sasa hivi una kuku wangapi?
Mpaka sasa hivi na kuku 35.
35. Aisee, hongera sana. Sasa Kennedy, una jambo gani la kumwambia kijana ambaye anakutazama sasa hivi? Anaamka anaenda kijiweni, hana cha maana anachokifanya. Akitoka anaanza kulalamika kwamba hakuna ajira. Ni jambo gani ambalo unaweza kumwambia kijana ambaye anakutazama wakati huu?
Cha msingi cha kuambia vijana wasiwe wanaogopa kazi. Kazi ni kazi, yoyote ni kazi. Kwa hiyo kukaa kijiweni sio suluhisho la kutatua matatizo kama haya ambao unakuta vijana
Wanasema hamna ajira.
hamna ajira, alafu
Kijana anaamka yuko kijiweni. Ajira zipo, aweze kujiajiri.
ajira zipo sana tu, na sio kwamba unakuta vijana wengi wanaokaa kijiweni kwamba hawana wazazi wa kuweza kuwasapoti. Wapo na wanaweza kusapotiwa, lakini wenyewe hawataki kujishughulisha.
Ehe. Mzazi anakuangalia kwamba wewe nakusapoti, sawa. Una mchango gani hata wa akili ambao mzazi hata akisema nakusapoti kwa hela? Je, una fikra gani? Yaani una mitazamo gani ya kuweza kuifanya? Kwa hiyo wazazi nao huwa wanaangalia. Wewe kijana unaamka unaenda kijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaamka huko kijiweni unapiga porojo. Alafu ukitoka hapo unaanza kulalamika kwamba oh, ndugu hawezi kukusaidia, mara na ndugu wenye hela lakini hawezi kunisaidia. Je, wewe una mitazamo gani? Una mipango gani? Kwa hiyo kijana, ishi kwa malengo. Kijana mwenzetu hapo ameweza kukupatia kodi mbalimbali ambazo anakuambia jaribu. Usichague kazi, kazi ni kazi. Umejaribu kufanya nini ukakosa? Hebu anaendelea kuifuatilia STL Media Tanzania, subscribe, lakini pia share comment, pia usisahau kushare linki hii ya STL Media Tanzania. Asante.